Ukiyatafakari hayo, familia mbili tofauti kaunti ya Kirinyanga zinaomboleza vifo vya vijana wawili walioripotiwa kupigwa risasi maeneo ya Kutus na Kagumo kwenye maandamano ya Jumatatu ya Saba Saba. Edward Ndambiri wa umri wa miaka 25 na Peter Macharia wa umri wa miaka 21 ni miongoni mwa vijana walioripotiwa kuuawa jana. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Eneo la Kutus, familia ya Edward Ndambiri mwenye umri wa miaka 25 inataka haki baada ya mwana wao kupigwa risasi na polisi. Kaka yake Emilio Karimi anasimulia kuwa walikuwa mjini walipompiga risasi kwenye paji la uso wakati polisi walipokuwa wakivunja maandamano ya vijana waliokuwa wamefunga barabara ya Samson Corner, Sagana.
Polisi wakaanza kurusha tear gas. Sisi tukaanza kurudi nyuma, lakini yeye hakurudi. Then kuna polisi mama mkubwa niliona alikuwa ame aim na ni yeye alishoot. Risasi ikapata Edwin kwa kichwa, ikaingilia hapa mbele kando, ikatokea katikati. Alianguka nyuma yangu, akaguza miguu yangu, ndio nikajua ni Edwin.
Kilomita chache kutoka hapo katika mji wa Kagumo, familia nyingine imegumbika na majonzi baada ya Peter Macharia mwenye umri wa miaka 21 kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano. Baba yake Geoffrey Mushiri anasema kuwa Peter alikuwa nyumbani siku nzima na alitoka saa 9 alasiri kwenda mjini kufanya shughuli, lakini alipigwa risasi na kufariki hospitalini.
Tuliamka mapema sana ndio tuchague serikali, na sisi wote tulikuwa tunaimba wimbo ya Ruto na tukamchagua. Sasa nashindwa, tulimchagua au anaua watoto wetu kiholela.
Na katika kaunti ya Muranga hali ilikuwa mbaya zaidi mjini Kangari ambako mtu mmoja alipoteza maisha yake na wengine kujeruhiwa vibaya. Daktari James Mburu, mkurugenzi wa afya katika kaunti hiyo, alithibitisha kuwa watu 4 walipigwa risasi. Mmoja alifariki alipofikishwa katika hospitali ya rufaa ya Muranga, huku wengine wakipata matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Four were brought to Murang'a Level 5 Hospital because they required a more specialized care. So by today morning, two have been taken to theater, stabilized, and taken to ICU, but one had passed on arrival.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Wanafunzi watatu wa taaluma ya sheria katika chuo